Eneo la Lumakanda huko Lugari katika kaunti ya Kakamega walalamikia uongozi mbaya wa hospitali kuu ya Lumakanda unaosababisha wao kuendelea kupoteza wapendwa wao wanapotafuta huduma za matibabu katika hospitali hiyo. Lalama za wakazi hao zinajiri siku chache tu baada ya kina mama wawili wajawazito kuaga dunia walipokuwa wakijifungua katika hospitali hiyo kwa kuchelewa kuhudumiwa kwa madai ya wao kukosa kulipia gharama ya shilingi 1,000 kabla ya kupata huduma, jambo linaloendelea kuwakera wakazi wa eneo hilo. Kwa kauli moja, wakazi hao wametaka wadau kuhusika kuingilia kati na kubadilisha usimamizi wa hospitali hiyo ili wakazi wa eneo hilo wapate huduma zinazowafaa. Juhudi zetu za kuzungumza na afisa mkuu wa afya katika eneo bunge la Lugari, Daktari Evans Makoha, ziligonga mwamba.
Liko chini. Mama anakuja kujifungua anakufa sauri ya shilingi 1,000. Wawezi kamhudumia kabla hajalipa shilingi 1,000, anakufa na mtoto kwa tumbo. Tunaomba kama wakaaji ya Lumakanda mtusaidie ili huduma ya afya ya Lumakanda ing'arishwe.
Ile kitu nitasema MOH, wewe nimekuangalia, wewe ni kijana mdogo sana, na naona hiyo hospitali ambayo umetumwa ndani ni kubwa sana kukuliko. Jinsi tu huyo hospital administrator huyo ambaye amekuwa hapa juzi, msichana mdogo. Mimi nasema namna hii kama mkaaji wa Lumakanda, hatutakubali hospitali yetu ianguke. Na mimi niko na imani na madaktari wa Lumakanda. Shida ile niko nayo tu ni moja, wale wasimamizi. Sababu shule inapoanguka hata matokeo wanaulizanga principal, hawaulizangi mwalimu.